Zama vipi kampeni hii na mmejidhatiti kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnaendeleza ama mnaienzi kauli hii kwa vitendo? Hilo ndo kubwa.
Twende anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Godfrey Mosha, mwenyekiti mtendaji wa Mufindi Environmental Transformation MUET. Kauli mbiu ya Mwenge iliyokuja nayo sasa kuhusu mazingira na upandaji miti ni kauli sahihi kabisa ambayo maono ya MUET tangu kuanzishwa kwake ni kushindanisha upandaji miti katika wilaya ya Mufindi ambayo ndio inayoingiza pato kubwa kwa upande wa miti, ndiyo tunayopelekea sisi yale mambo ya kuuza hewa ukaa, carbon credit, ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishaisign, alishakubaliana na hiyo ili kupata kipato kwa mtu anayepanda miti. Na kwa MUET, uhamasishaji wa miti tangu tumeanzisha mwaka 1999 tumeshapanda zaidi, kwa ushindanishaji huo tumepanda miti zaidi ya milioni 375. Na miti hii ndio mnaona viwanda vya Wachina, viwanda vya wawekezaji katika wilaya ya Mufindi. Mmeenda kule panda miti kibiashara. Tunapanda sasa miti inayo badala ya kukaa miaka 35 ndio waanze kuvuna, miti hiyo tunavuna ikiwa na miaka 15 mpaka 20. Kwa hiyo utaona ufupi wa maisha wa kuishi wa miti hiyo. Na nipongeze kwamba Rais alipokwenda kule Umoja wa Mataifa kwenda kuhamasisha swala la mazingira, tulimpenda sana juhudi zake na tunamuunga mkono aendelee kuwepo, na ametutoa mbali. Ametutoa mbali kwa sababu yeye ametokana na NGO. Mjue kwamba kule Zanzibar tulipokwenda Jozani, tushakwenda kuchukua miti ya Jozani Zanzibar, tukaja kuiotesha hapa Mufindi na inakuwa vizuri. Tulimkuta ana mawazo mazuri na atatufanyia mambo mema siku zijazo. Tumuombee maisha marefu.
Tuangalie sasa kasi ya ukuaji wa uwekezaji katika mji huu wa Mafinga na hali halisi ya upandaji wa miti. Pengine unaiona vipi hali halisi yenyewe, unawianisha vipi uwepo wa misitu na viwanda? Tunakokwenda tunaweza kukosa misitu, viwanda vikapotea, au ikoje?
Kwamba malighafi, unadhani wewe ukuaji wa viwanda unaweza ukasababisha malighafi zipungue?
Wananchi mmehamasika vipi?
Ndio. Labda niwaambie waandishi wa habari, na ili mliwaambie, mwambie Watanzania wasiwe na hofu. Sasa hivi tuna viwanda viko kwenye pipeline kwa ajili ya uanzishwaji wa viwanda hapa Mafinga, vya nguzo, vya mbao, pamoja na ile miti ya eucalyptus unayoona ile yale majani yake, dawa ya kikohozi, na hivyo viwanda viko kwenye pipeline. Ratio ya upandaji wa miti katika wilaya ya Mufindi na uvunaji, ratio iko kasi zaidi kuliko uvunaji. Kwa hiyo tathmini ya haraka haraka, kasi hii ya uvunaji haiwezi kupungua. Tulikuwa na wasiwasi kwamba ifikapo mwaka 2028 miti itakuwa imekwisha, lakini research iliyofanyika inaonyesha mpaka mwaka 2035. Kwa hiyo miti inaendelea kukua. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote la malighafi. Na kama mnavyojua pato la wilaya Mufindi linatokana na upanda na miti. Na tupongeze TFS. TFS ambayo ndio inayosimamia upandaji miti katika shamba la Sauli, kasi yake ni kubwa mno, lakini tunawapa big up na serikali ili waendelee kupata maduhuli haya mnayoyaona, nao wanajitahidi na wananchi wanajitahidi, wametambua ni swala la biashara. Na liko swala lingine la biashara lingine, upandaji wa avocado. Hiyo avocado mnayoisikia hii ya parachichi, nayo inakwenda kwa wakati wake. Na labda niwaambie square mita za mraba za wilaya ya Mufindi ni zaidi ya square mita 5,000, 5,700,000, lakini zilizopandwa miti ni square mita 3,700. Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay. Na hali halisi kwa kuwa umekuwa mdau wa